Ebana, ndani ya Superdome Masaki tayari kimekwisha eleweka, ambapo watu washamjua sasa msanii mpya wa lebo ya WCB Wasafi ni nani. Ebana, D Voice ndiye mwamba ambaye ameingia WCB Wasafi, ambapo ametambulishwa rasmi usiku huu na star wa muziki na CEO wa WCB Wasafi pamoja na Wasafi Media ambaye ni Diamond Platnumz. Tayari dogo huyu tayari amekwisha tambulishwa katika viunga vya WCB Wasafi na kupewa blessing zote na kukaribishwa vyema kabisa mbele ya viongozi wakubwa ambao wameweza kuhudhuria hafla hii kubwa kabisa. Bana, dogo huyu ni ana kipaji kikubwa sana kwa sababu tayari ile albamu yake ambayo ni ya kwanza kabisa katika lebo hiyo ya WCB Wasafi amekwisha itoa, ambapo albamu hiyo imepewa jina la Swahili Kid, ambapo inazungumzia lugha ya Kiswahili katika nyimbo ambazo dogo huyu ameweza kuziimba. Albamu hiyo tayari ina ngoma 10 na inapatikana katika digital platform zote, na hivi sasa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii watu wengi mashuhuri wamemposti dogo huyu D Voice Genie, ambapo wengi wamepongeza ujio wa dogo huyu ukilinganisha kwamba umri wake ni mdogo sana, hivyo wanamuita kiziwanda cha WCB Wasafi. Mambo yamekuwa makubwa na mazito kwa upande wake kwa sababu amepokelewa vizuri, halaiki ya watu wamemkubali, watu wengi wamependa kile ambacho dogo huyu amekuja nacho kwenye tasnia hii ya muziki, ambapo Simba la Masimba Dangote amemwomba basi dogo huyu asimuangushe kwa sababu amekaa naye muda mwingi, wamediscuss vitu vingi sana, na hata wanafamilia wenzake akina Zuchu na akina Mbosso wameweza kumhasa na kuweza kumwambia kwamba wanamtegemea sana kwenye tasnia hii ya muziki, hivyo basi aondoe ile hofu, mashaka na chochote ambacho kitakuwa si sahihi katika tasnia yake ya muziki, bali hivi sasa afocus kwenye kazi. Lakini Diamond mwenyewe amesema kwamba anafahamu kwamba msanii huyu amebezi zaidi katika mziki wa singeli, hivyo katika lebo ya WCB Wasafi basi atakuwa ana uwezo wa kuswitch miondoko mbalimbali, ambapo ukisikiliza albamu yake D Voice Genie yenye ngoma 10 ameswitch kwenye miondoko mbalimbali, kuna singeli, kuna mziki wa kawaida bongo flavor, kuna mapiano na mchiriku, lakini ni kipaji ambacho dogo huyu amekionyesha. Sasa hii ni ZTV kwa taarifa nyingine nyingi zaidi ambazo zinafuata hapa, ambapo tutakuja na taarifa ya kuweza kuichambua albamu yake ngoma moja baada ya nyingine uweze kuifahamu. Basi mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe channel yetu, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na hii ni ZTV.